Elekeza kule kusini mwa Tanzania ambapo unaeleza kwamba wakazi wa vijiji vya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi wamemwomba Rais Dr. John Magufuli kuwatatulia kero ya maji ambayo awali waziri mkuu wa serikali ya awamu ya nne aliahidi kutoa jumla shilingi milioni 10 ambazo mpaka sasa zijaweza kutatua kero hiyo. John Kasembe na maelezo zaidi.
Wakiongea kwa nyakati tofauti, wakazi hao wameeleza kuwa tatizo la ukosefu wa maji kwa sasa limeendelea kuwa sugu kutokana na baadhi ya viongozi kutosimamia kwa umakini fedha zilizotolewa na serikali ili kuimarisha baadhi ya miundombinu ya maji iliyopo kijijini hapo, ambayo licha ya kukarabati bado fedha hizo wamedai haziendani na thamani ya ujenzi uliofanyika.
Waziri Mkuu alikuja Matekwe na wananchi wa Matekwe katika kilio chao kikubwa ilikuwa ni maji. Kwa hiyo Waziri Mkuu aliahidi kuwapa milioni 10 na hizi pesa zilitolewa zikaja hapa na Matekwe.
Mheshimiwa Pinda akaja akatuletea pesa zile milioni 10, unaona. Lakini zile pesa zimeletwa hatujui zimeenda vipi, kwa sababu leo ukiangalia mradi pale, hata wewe mwandishi wa habari jinsi unavyoangalia milioni 10 maana yake kwamba haikizi, unaona. Amekuja na yeye mwenyewe ameshajionea. Kwa hiyo tunaomba serikali ifanyie kazi hili swala, kwa sababu bado tunatabika.
Hizi tofali walizoweka pale waliokota pale msikitini bure, wakaja wakazibandika humo, wakachukua tu simenti wakapakapaka, tayari wametutengenezea.
Kwa upande wake, mhandisi wa maji wilayani Nachingwea amekiri kupokelewa kwa fedha hizo ambazo amesema kulingana na uchache wa fedha hizo hazikuweza kukamilisha ukarabati huo licha ya kuwepo kwa changamoto ya upungufu wa maji wakati wa kiangazi.
Zile fedha zilikuwa purposely kwa ajili ya kuongeza sources za maji, lakini baada ya kuona zile fedha hazitoshi, hatua kwanza iliyokuwa imefanyika ni kufanya utafiti chini ya ardhi, kuainisha maeneo ambayo of course najua kuna possibility ya kuchimba visima tukapata maji, na kichofanya ambao ilitumia hela shilingi kama milioni 2 na laki 5 kama nilivyozungumza.
Fedha ziliingizwa kwenye mfuko wa mkurugenzi, yeye baadaye akaziondoa milioni 7 na laki 5 kuingiza kwenye akaunti ya kata. Milioni 2 na laki 5 ziliondoka kupitia mkurugenzi mwenyewe, ndio akawapa wale wa engineer kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu.
Ahadi ya shilingi milioni 10 ilitolewa na Waziri Mkuu wa serikali ya awamu ya 4 Kayanza Mizengo Pinda, ambayo lengo ni kutatua tatizo sugu la upatikanaji wa maji lililowakabili wakazi wa kata ya Matekwe kutoka katika kijiji hiki cha Matekwe wilayani Nachingwea. Mimi ni John Kasembe wa Azam News.